Karibu mtazamaji wa Sajuki Online TV ndani ya tatu muhimu za uwanjani. Leo tutaenda angazia mechi tatu muhimu. Mechi mbili zitatoka katika UEFA Champions League ngazi ya 16 bora, lakini hii itakuwa ni raundi ya pili, na mechi moja itatoka pale katika Championship ya nchini Uingereza. Kwa hiyo mechi ya kwanza hiyo ya Championship itakuwa ni kati ya Middlesbrough dhidi ya Stoke City majira ya saa 5 kamili usiku. Na mechi mbili za UEFA ni kati ya Manchester City ya pale nchini Uingereza, hawa watakipiga dhidi ya RB Leipzig kutoka pale Bundesliga nchini Ujerumani. Na mechi ya tatu itakuwa ni kati ya FC Porto, hawa ni kutoka pale nchini Ureno, wakikipiga dhidi ya Inter Milan, International Milan kutoka pale nchini Italia. Na moja kwa moja tukianza na mechi ya Championship, hii ni mechi kati ya Middlesbrough dhidi ya Stoke City. Mechi hii itapigwa katika uwanja wa Riverside Stadium pale nchini Uingereza, na hawa Middlesbrough ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huu. Katika nafasi ya Championship mpaka sasa Middlesbrough kwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 63, huku hawa Stoke City wakiwa nafasi ya 14 na pointi zao 46. Mpaka sasa hawa Middlesbrough wamecheza mechi 36 wakishinda mechi 19, wakitoa sare mechi 6 na kupoteza 11. Na upande wa Stoke City hawa mpaka sasa wamecheza mechi 36 wakishinda mechi 13, wakitoa sare mechi 7 na wakipoteza mechi 16. Na hizi timu mbili zimekutana jumla ya mara 13. Katika mara 13 hizo ni Middlesbrough wakishinda mara 6, huko hawa Stoke City wakishinda mara 3 na sare zikiwa ni mechi 4. Na katika mechi tano za mwisho kati ya Middlesbrough dhidi ya Stoke City ni hawa Middlesbrough wakishinda mechi 4 na wakipoteza mechi moja. Na kwa upande wa Stoke City nao katika mechi tano za mwisho hawa wakishinda mechi 3 na kupoteza mechi 2. Kwa hiyo katika mechi hiyo piki yetu sisi tunawapa Middlesbrough. Tukiachana na mechi hiyo Championship, tunakuja mechi mbili za UEFA Champions League hatua ya 16 bora, lakini ikiwa ni raundi ya pili baada ya raundi ya kwanza kufanyika Februari 22. Na tukianza na mechi ya Manchester City dhidi ya hawa RB Leipzig kutoka pale nchini Ujerumani. Na ikumbukwe katika mechi ya kwanza timu hizi zilitoka sare ya goli 1-1. Ukija katika nafasi kwenye ligi zao, tukianza na Manchester City katika EPL ya nchini Uingereza pale, hawa Manchester City wako nafasi ya pili ya msimamo wakiwa na pointi zao 61 nyuma ya hawa vinara Arsenal the Gunners. Huku kwa upande wa RB Leipzig pale nchini Ujerumani katika Bundesliga wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 45. Na mechi tano za mwisho kati ya hizi timu mbili mpaka sasa ni hawa Manchester City katika EPL wameshinda mechi zao 4 na wakitoa sare mechi moja, na ikumbukwe hiyo mechi ni mechi ya UEFA Champions League round ya kwanza wakitoa sare 1-1 dhidi ya RB Leipzig. Na kwa upande wa hawa RB Leipzig katika ligi kuu ya nchini Ujerumani wamecheza mechi zao tano za mwisho, mechi tatu wameweza kushinda wakipoteza mechi moja na wakitoa sare mechi moja ambayo nayo pia ni ya UEFA Champions League raundi ya kwanza. Na tukimalizia na mechi ya mwisho ni mechi kati ya FC Porto hawa kutoka pale nchini Ureno dhidi ya International Milan kutoka pale nchini Italia. Na mechi hii itapigwa katika uwanja wa Estadio do Dragao pale nchini Ureno. Na katika raundi ya kwanza Kati ya FC Porto dhidi ya hawa International Milan, mechi ilimalizika kwa Inter Milan kushinda goli 1-0 dhidi ya FC Porto, mechi ikipigwa Februari 22. Katika mechi tano za mwisho hawa FC Porto wameshinda mechi tatu wakipoteza mechi mbili, na kwa upande wa International Milan nao wakishinda mechi tatu nao wakipoteza mechi mbili. Na hizi timu mpaka sasa zimekutana mara tano, na katika mara tano hizo ni hawa FC Porto wakishinda mechi moja nao International Milan wakishinda mechi tatu na sare ikiwa ni mechi moja. Kwa hiyo piki yetu tunawapa Inter Milan anashinda au anatoa sare. Tutaenda kushuhudia mechi hizi zote majira ya saa 5 kamili usiku kwa saa zetu za Afrika Mashariki. Niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi katika tatu muhimu za uwanjani hapa ndani ya Sajuki Online TV.